Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu wa Tanzania popote pale mlipo duniani, taasisi yenu ya Abdullah Aid Tanzania leo ipo katika kisiwa cha Mafia. Kama mnavyoona nyuma yetu hapa pana nyumba hii imeungua yote, lakini vile vile hapa kulia kuna nyumba nyingine imeungua. Hapa vile vile kuna uwanja kabisa flat, nyumba imekwisha yote. Lakini pia tumetoka kuzunguka katika nyumba zingine ambazo zimeungua. Jumla ya nyumba 7 tumezitembelea leo. Kwa hiyo tunakufikisheni nyinyi wa Tanzania popote pale mlipo, mguswe na hilo jambo ambalo limetokea Tanzania, alafu tuangalie namna ya kushirikiana kwa ajili ya kuwasaidia hawa ndugu zetu wa Tanzania. Lakini vile vile katika ziara hii nimshukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ambaye alifanya harakati nyingi sana kwa kutoka nyumba zinaanza kuungua, aliwapigia simu watu mbalimbali kwa ajili ya kuweza kuokoa, lakini vile vile akatutafuta sisi watu wa taasisi mbalimbali kwa ajili ya kuangalia namna gani tunaweza kusaidia, na amenifuatilia sana mpaka nimefika hapa Mafia jana, akanipokea na mpaka leo tumekuja hapa, tumezunguka katika nyumba zote hizi. Mimi nimshukuru sana kwa niaba ya taasisi zetu zote tatu, taasisi ya Markaz Tabligh Tanzania, taasisi ya Miraj Tanzania na taasisi ya Abdullah Aid Tanzania, ambayo zote tatu zimeshirikiana kwa ajili ya kuangalia namna ya kusaidia hapa. Lakini pia nimshukuru sana moja katika wafadhili wetu ambaye anaitwa Sheikh Rashid Mazrui. Baada ya yeye kupata taarifa hizi kupitia kwenye mtandao, akanipigia simu akaniambia mimi natoa dola 1000. Sasa dola 1000 sasa sana milioni
2 na 5.
2,300,000. Alafu zingine taasisi tukaongezea tukaleta jumla 2,840,000. Na namshukuru mkuu wa wilaya vile vile kupitia ofisi yake michango aliyokuwa akapata akaongezea na yeye ikafika milioni 3.5. Leo tumewakabidhi kila mwenye nyumba aliyokuwa kaunguliwa, tumemkabidhi bahasha ya shilingi 500,000 kwa kushirikiana wote pamoja. Lakini pia kwa misaada yenu, mchango wenu mtakayotoa na wadau wetu wengine, inshallah tuna nia kwamba tuweze kuwajengea nyumba hizi wote. Sasa inategemea na dua zao waliokuwa wameunguliwa, dua za watu wa Mafia, lakini vile vile michango yenu inshallah tushirikiane kwa ajili ya kuwasaidia ndugu zetu.
Mimi kwa niaba ya ofisi ya mkuu wa wilaya ya Mafia na wananchi wa Mafia kwa ujumla pamoja na ofisi ya mkurugenzi, kwa dhati kabisa tunapenda kumshukuru binafsi Sheikh Alif Tanzania maarufu pamoja na taasisi zake zote tatu ikiwepo Abdullah Aid ya Uingereza kwa jinsi ambavyo wamejitoa kwa wakati kuja kushika mkono hawa watu. Sasa hivi hawana makazi, ni watu walikuwa wanaamkia kwao, watu walikuwa na nyumba zao. Unajua wanasema hamna baba mwenye gari, kuna baba mwenye nyumba au mama mwenye nyumba, lakini leo wenzetu sio tena baba mwenye nyumba. Kwa hiyo ni jambo ambalo kwa kweli ulifikirie tu, usiombe likakukuta. Mimi nawapa pole sana wote walikutwa na jambo hili, lakini tunasema serikali iko pamoja nanyi. Tunashukuru sana uongozi wa hapa pamoja na majirani kwa jitihada ambazo mshazifanya mpaka sasa hivi kuweza kuwasaidia hawa ndugu. Hiki kiasi cha pesa tulizotoa kinaweza kikasaidia kufanya kitu fulani, kuanza tu kurudisha makazi yenu, lakini bado kama nilivyosema, taasisi inaendelea kuwasiliana na wenzao huko nje kuona ni namna gani kama tutapata msaada zaidi kuweza kuwasaidia kurejesha makazi yenu. Na mimi nasema nitoe rai kwa ndugu wengine, wana Mafia wengine mlioko taasisi mbalimbali, bado mahitaji ni makubwa. Hili janga ni kubwa, tunaomba sana wale wote wenye mchango basi tuendelee kushirikiana ili kuweza kuona kwamba tunawanusuru hawa ndugu zetu.